Lakini ngoja niwaambie, si niwaambie, nimesikia Samia akisema ile alikuwa anaongoza ilikuwa ya Magufuli anamalizia, na akasema sasa mjiandae kwa yake 10. My friend, watch your screen. The coming is state funeral.
Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Nina taarifa ambazo kiukweli si nzuri, ni za hofu na vilevile za kuhuzunisha moyo. Waswahili walisema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo huenda likaja. Ukiua kwa upanga utauliwa kwa upanga. Rais Samia Suluhu Hassan tunavyozungumza sasa hivi, naarifiwa kwamba amelazwa, yupo hoi bin taban. Kila ambacho kilitokea mwaka jana kipindi cha uchaguzi, ambapo mamia na maelfu ya watu hawakuwa na hatia, they were very innocent, waliuliwa na serikali ya Mama Samia Suluhu. Serikali hii ilitekeleza unyama, ikawachinja binadamu wa Jamhuri ya Tanzania kama kondoo na kuku. Kuna mhubiri mmoja kutoka nchini Kenya anayefahamika kama Tito Limo alisema hivi: ndiyo Suluhu, umesema hatamu ile ambayo ulikuwa unaongoza ilikuwa ya Magufuli. Sasa watu wa Tanzania wajiandae kwa hatamu nyingine zake 10. Tito Limo akasema hivi: nimeona Mwenyezi Mungu akinionyesha state funeral, yani mazishi yale ya kitaifa yakifanyika nchini Tanzania. Sasa kabla ni kuarifu zaidi au nikuchezee kanda ya video moja ambayo inaelezea mahala ambako Samia amelazwa, ningeomba sana uchukue sekunde yako moja, kama ni mara yako ya kwanza kupatana na channel hii au kanda hii, like na bonyeza kidude hicho cha subscription. Asante. Let's watch this video.
Naumwa Samia naumwa hoi bin taban, lakini nakuja kuwapa hospitali ambayo amelazwa ni Mzena Hospital. Mzena Hospital ndipo ambapo Samia amelazwa pale. Yes, amelazwa Mzena Hospital. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu afanye yake kwa kweli. Ndiyo maana akaamua kwamba kumuondoa yule mkurugenzi kwanza, yule mbunge, ili naye kama tafata fate nyuma ya safari. Samia anaumwa, yuko Mzena Hospital. Kwa hiyo kama mko pale Mzena Hospital, jamani, mkipita jamani, mkiona usalama umejazana pale, Samia yuko pale anaumwa hoi mahututi hututi. Tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu tenda wema. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Mwenyezi Mungu tumshukuru. Tuombe Mwenyezi Mungu atende miujiza jamani.
Sasa wengi wanaweza kujiuliza rais nini kilitokea kwake? Laana ni kitu ambacho kipo. Usiwahi wafanyia watu mabaya ukatarajia kwamba mazuri yatakufuata. La hasha. Iwapo unataka ubarikiwe, bariki wenzio. Iwapo unataka maisha yako yawe mazuri, fanyia watu mazuri. Iwapo unataka uwe kiongozi mwema, usije ukaongoze na chuki, usiongoze na kifua, usiongoze ukidhulumu wananchi ambao walikuchagua wewe. Sasa makosa ambayo Samia alifanya ni kudharau kanisa, kudharau Watanzania na kudharau raia wake. Raia wa Tanzania ndio bosi. Power belongs to the people. Uongozi ni wa wananchi wako. Sasa leo hii sikia amelazwa Mzena Hospital. Mimi sijui Mzena iko wapi kule Tanzania. Si hayo tu, wakati mhubiri huyu alipozungumza Tito Limo Alisema ni maono ameonyeshwa na Mwenyezi Mungu. Kumbuka mtazamaji wangu, katika enzi zile, mimi ni Mkristo na sisi Wakristo huwa tunaamini Biblia. I'm very sorry kwa wale ambao si Wakristo. Na kulingana na Biblia, Yesu alimtuma mwana wake hapa duniani. Mwana wake akafa kwa ajili ya dhambi za binadamu. Sasa katika ministry ile ama mission ya Mungu alipokuja hapa duniani, alikuwa na manabii, alikuwa na disciples, na enzi zile prophets, they used to predict the future. They foresaw the impending danger. Wangetabiri mambo ambayo mabaya yangefanyika. Tito Limo alitabiri kifo cha aliyekuwa waziri mkuu kule nchini Kenya, Raila Amolo Odinga, na Raila Odinga aliaga dunia. Sasa hivi inaambiwa Suluhu kalazwa. Hebu tumsikize Prophet Tito Limo alivyosema.
Lakini ngoja niwaambie, si niwaambie? Nimesikia Samia akisema ile alikuwa anaongoza ilikuwa ya Magufuli anamalizia, na akasema sasa mjiandae kwa yake 10. My friend, watch your screen. The coming is state funeral. Because nilisema they may go to election as usual, wakafanya fanya hivi wakapita, but malaika number 6 ameenda huko. I am just a messenger jamani, sio mimi ninafanya.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, umesikiza maneno na semi zake au ujumbe wa Nabii Tito Limo ambavyo amesema maneno hayo si yake, ni ujumbe aliopewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni maono aliyoonyeshwa kutoka kwa katika ndoto, lakini yeye ametumiwa kama kifaa, kama mtu ambaye ni messenger, yule anayesambaza ujumbe huo. Na hili linatukumbusha kwamba siku zote fanyia watu mazuri. Kikweli kama ndio Samia kalazwa, sisi siku zote tunamtakia afueni ya haraka na vile vile tunamtakia mazuri. Ukitaka kubarikiwa humu duniani, hakikisha kwamba una roho nzuri, unawatakia watu wengine mazuri. Hatuwezi kumtakia kifo, la hasha. Watanzania wanamhitaji, wafanyie kazi na vile vile aendeleze huduma yake ya kisiasa ambayo anaendeleza sasa hivi. Lakini hii kuwe kama funzo kwake, aombe, sijui kama yeye ni Muislamu ama ni Mkristo, lakini nadhani ni Muislamu, atubu dhambi na aombe Watanzania msamaha kutokana na vile vitendo viovu vilivyofanyika Tanzania kipindi kile cha uchaguzi. Kwa hiyo ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa hisia zako hapo kwa comment section kuhusiana na swala hili nzima. Hii ni RN Media, kituo nambari 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.